Yako maeneo mengine yaliyowekewa misingi mibaya ya mauti, inameza watu wanaokaa mahali pale, inameza vitu vinavyozaliwa mahali pale, watoto wazaliwao mahali pale wanaishi maisha ambayo sawasawa na wanyama. Hawajui huyu ni mzazi, hawajui huyu ni amewazidi umri, hawajui ni mtu wa namna gani. Ndio maana unasikia hata leo watoto wadogo wanatembea na watu wazima, wanalala na baba zao, wanazini na baba zao. Watu wazima, akina mama watu wazima, kina baba watu wazima, wanatembea na watoto wao. Maanake kwamba wakati mwingine ni misingi ya yale maeneo ndiyo yaliyoharibika, sio wao, ni misingi iliyoharibika inawashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni mwenye haki, umeenda kukaa kwenye mahali ambapo ina misingi iliyoharibika, utafanya nini? Cha kufanya ni kwenda mbele za Bwana, kumwambia Bwana, kwa ajili ya hii misingi haiko sawa sawa, haiko sahihi. Bwana, tunakusihi kwa neema yako ibadilishe. Tunakusihi kwa neema yako ibadilishe. Kama ziko damu zilizomwagika katika hilo eneo, maanake kila wakati utaona damu zinamwagika tu, zinamwagika tu. Kuna hiyo misingi ya umwagaji wa damu tu inatembea tu kizazi kwa kizazi. Ndugu na ndugu waliuana, unashangaa kila mwaka watu wanachomana visu, watu wanakatana mapanga, watu wananyongana, watu wanajiua. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi iliyotangulia katika lile eneo, kwa sababu ya misingi iliyojengeka katika lile eneo, inafuatilia na ikidai uhalali kwa wale ambao wanaokaa juu ya kwake, ambayo inataka ili ikae sawa sawa. Lazima tumlilie Bwana, lazima tumuombe Mungu, lazima tumsihi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hapa watu wengi tuna watoto wanaenda vyuo vikuu, si ndio? Watoto wanapotoka nyumbani, wanapokwenda chuoni ni watakatifu, ni malaika. Anapokanyaga tu kwenye ile ardhi, anaanza kubadilishiwa mfumo wa maisha ndani yake. Sio yule mtoto, maanake kwamba ni msingi uliojengeka pale.